Leo ni siku ya Jumaa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka wa 2022. Tuko hapa Masjid Sheikh Mbaruk Makadara, vyama viwili ambavyo tumesikitishwa na mambo yaliyotokea jana kutokana na watoto wetu ambao wako kwenye shule zilizotajwa. Tuko kama SUPKEM ikiongozwa na Sheikh Mudhar na mimi kwa upande wa baraza la maimamu, tumewahi baada ya kufuatiliza vile vitendo vilivyotokea jana na kuona kwamba hawa watoto ni wetu, na sisi kama viongozi wa dini tumewajibika kwenda kujua na kufahamishwa mambo gani yaliyotokea na yanayoendelea. Ndio tukaondoka leo saa 3 asubuhi tukenda Uhuru na Kazi ghorofa ya 4 kumuona director, county director national wa education na sub county director wa Mvita education, watufahamishe na watueleze yale yaliyotokea. Hakika tulishangazwa sana na vile director alivyotuelezea, na alikuwa mkweli kwenye kila jambo lake alilotuambia. Mfano, ametuambia mashehe, kitendo kilichotokea jana sio ndio mara ya kwanza, bali vitendo kama hivyo vilikuwa viko siku za nyuma. Na pia wakatuelezea kwamba vita kama hivi vya shule kama hizo ambazo zilizotajwa, Serani Boys Secondary School, Alidina, Mvita, Makupa, ni vita ambavyo mara nyingi director ametuambia huwatokea ama Likoni Ferry au upande wa Nyali Bridge. Na sasa kumezuka magenge ambayo yako yanajihusisha na shule mbalimbali. Hakika hapa lazima tukubali ya kwamba sote tuna majukumu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kwenye hadithi yake kwa kutuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote ni watunga, hakuna mtu aweza kulikimbia hili jambo. Na masala haya tukia ikiwa ni watu viongozi wa kukaa kimya na tukaanza kuwalaumu tu wale watoto wetu, haitakuwa ni suluhisho. Muhimu kuanzia sisi wenyewe wazazi, wale wanaoendesha mashule, wale ambao wanaopeleka misikiti, tujaribu kusaidiana na education ya county na ya serikali, njia ambazo twaweza kuyaondosha mambo ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye shule mbalimbali. Na jambo ambalo hata Sharif Mudhar amegusia, tumeshangazwa ya kwamba kuna wanafunzi ambao hujiandikisha wakajirejista kwenye masala ya mitihani yao ya form 4 mwezi wa Januari au ni Februari, halafu hawaendi tena kabisa skuli, huja mpaka wakati wa mtihani. Sasa mwanafunzi kama huyo au kijana kama huyo kweli ataweza kufanya mtihani? Au sisi kama wazazi, ikiwa mtoto wangu na wako hakwenda skuli miezi 8 au miezi 9, ni kuonesha kwamba sisi kama wazazi majukumu yetu pia hatuyatekelezi kisawasawa. Sisi tumekubaliana na County Director National na mwenzake kwamba viongozi wa dini tumejitolea kwenda shule zote Kwa kupangiliwa na wao, ili tuende tukazungumze na hawa watoto wetu ambao wako kwenye hizo shule ambazo zina matatizo na ambazo hazina matatizo, kwa sababu twahofia leo ni shule 4 5, kesho zisije zikazidi. Lakini na majukumu kama sisi wazazi, mababa, hususan mababa, tuwe na majukumu na kutekeleza yale majukumu yetu ndani ya majumba yetu, na hususan kuangalia watoto wetu, masala ya madrasa, masala ya shule, masala ya vitabu vyao, masala ya homework. Tuwe na wakati majumbani kukaa na watoto wetu na kuangalia mipangilio ya masomo yao ya dini na ya dunia yana vipi. Ikiwa sisi wazazi hatukutekeleza, basi watoto watazidi ya kupotea. Tunashukuru sana kwamba county director ambaye pia ni yeye ni upande wa national akatupa wakati zaidi ya saa moja nzima, na ambapo tumechukua appointment ya very very short notice, na akaweza kutupa nafasi na akatuelezea yote. Tumomba Mwenyezi Mungu tusikae kila mara ikawa tuwalaumu watoto wetu, bali tuangalie ni njia ya kuwasaidia, tuangalie njia za kuombea dua, tuangalie njia ambazo tutawaleta karibu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na ndio watakuwa karibu na wataheshimu wazazi wao. Inshallah kwa haya tuwataraji wazazi sisi mwanzo, maimamu misikiti mbalimbali, tutakuwa twajishughulisha zaidi kwenye masala ya kuwalea watoto na kuwakaribisha zaidi watoto waje msikitini ili wapate darsa na wajue majukumu yao kama Waislamu na umuhimu wa kusoma na umuhimu wa kuwaheshimu wazazi wao na walimu wao. Kwa hayo machache tuwashukuru sana, na Mwenyezi Mungu inshallah atatulia baraka watoto wetu, atawaongoza, watakuwa watoto wa kheri. Na mipangilio mingi tumekubaliana tutaanza Disemba, ili Januari mwakani tuwe tushapanga mipangilio ya kushirikiana baina ya viongozi wa dini na viongozi wa education hapa county na hata county nyingine ambazo ziko nje ya Mombasa, tuko tayari kushirikiana nao. Shukran wa jazakumullah khaira.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.